Leo tuko katika kitabu cha Isaya tena siku ya Alhamisi ya leo ya tarehe 3 Oktoba mwaka 2019. Tuko katika sura ya pili kutoka mwisho. Wiki ijayo tutakuwa tunamaliza. Leo tunasoma mlango wa 65. Kwa hiyo tumekuwa tunasoma milango mmoja moja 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 kwa sehemu kubwa kwa wiki, kila wiki kwa muda wa wiki zote hizo, maana yake zaidi ya mwaka mmoja. Leo tuko katika sura ya 65 ya pili kutoka mwisho, wiki ijayo tutakuwa tunamaliza. Na mlango wa 65 wa leo ni mwendelezo tu wa kule ambako tumekuwa tunaona kwa muda wa wiki kama 10 mfululizo. Isaya kwa sehemu kubwa akiwa anaongea mambo ya nyakati, sana sana ni nyakati za mwisho kabisa. Sehemu moja alikuwa anaongelea nyakati za kwa mfano Isaya mlango ule wa ilikuwa mlango wa 63 alikuwa anaongelea kipindi cha ghadhabu ya Mungu ambacho kitakuja baada ya wateule wa Mungu kutwaliwa. Katika kukumbusha tu tukumbuke kwamba ratiba ya mambo ya nyakati za mwisho za dunia hii iko hivi. Tulisema kwamba kitu cha kwanza kitakachokuja kitakuwa ni zile dalili za awali, matetemeko ya mambo ya matetesi ya vita. Kama sasa hivi mnasikia si Urusi wanataka kumpiga wapi, si dunia anasema dunia itakuwa na vitu vingi, zana nyingi na vitu kama hivyo. Na alafu baadaye itakuja njaa, kutakuja shida, kitakuja kipindi cha mpinga Kristo. Anasema itakuwa na njaa na magonjwa. Sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Pamoja kwamba teknolojia ya tiba inaongezeka, lakini magonjwa yasiyoeleweka, yasiyowezekanika ni mengi zaidi. Ilikuwa ni rahisi miaka mingi kunywa chloroquine ukapona malaria, lakini sasa hivi kaugonjwa kadogo tu kama kisukari kanashindikana. Na kinakuja na namna nyingine tu ya isiyowezekanika na kinachukua watu wengi. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya uvimbe, magonjwa mengi mengi mengi. Kwa hiyo baada ya hapo kama tulivyosema, na najaribu tu kukumbusha matendo ya nyakati za mwisho na mengi yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Tunaona kwamba kutakuwa na kipindi sasa cha dhiki kuu. Baada ya huo utangulizi wa njaa, vita, magonjwa mengi, kutakuja dhiki kuu ambayo sana sana itakuwa inalenga kwa kuwatesa watu wasiomwabudu mpinga Kristo. Ambaye atasimama kama Kristo, anaitwa mnyama wa kwanza, mnyama wa pili. Baada ya hapo Mungu atazifupisha zile siku. Akishazifupisha baada ya mateso mengi, na tulisema zitakuwa ni siku 1260 hizi za kuhesabu kabisa, miezi 42, miaka mitatu na nusu. Baada ya hapo Yesu Kristo atakuja katika wingu. Biblia imesema mara nyingi sana atakavyotokeza, anasema watu wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Unyakuo, kipindi cha unyakuo. Na mara moja baada ya unyakuo kutafuata ghadhabu ya Mungu, mapigo ya aina nyingi nyingi. Ni sehemu kubwa hiyo, sehemu inaongelewa sana katika Ufunuo. Mapigo, kutakuwa na mvua ya mawe inanyesha, mawe makubwa yanadondoka yanavunja vunja watu duniani na nini, kwa sababu Mungu atakuwa anailipa dunia uovu wake wa jumla tu. Lakini sio watu wote watakufa. Baada ya hapo kutakuwa na vipindi fulani vitapita pita katikati, vita vya Armagedoni, baadaye atakuja Yesu Kristo sasa kutawala duniani. Kwa sababu mara ya kwanza ni kipindi kisichokuwa kirefu, ni kipindi chocho. Amekuja ametoa watu wake, ameenda, atashuka sasa kuja kutawala duniani kwa muda wa miaka 1000. Inaitwa millennium. Unakumbuka kipindi fulani wakati wa mwaka 2000 kwa watu mliokuwepo watu wazima, kulikuwa kuna jina sana maarufu sana Millennium, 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 na mpaka ikajengwa mambo yanaitwa Millennium Towers. Ni kujaribu kama mimi nikichunguza ni aina Millennium ni 1000. Maana yake ni kitu, ni vitu 1000. Millennium mara nyingi miaka 1000 mara nyingi. Mili maana yake 1000. Senti ni 100. Centigrade ni vitu kama hivyo. Lakini pia ilikuwa ni kama kufeki wa watu, kuwadanganya watu kana kwamba ule utawala, na hiyo imani ipo sehemu nyingi duniani, ule utawala wa mpinga Kristo, ule utawala wa Kristo kama vile umeshakuja. Na ndipo makanisa mengi yalianza sasa kuanza kuhubiri injili za uongo. Waliokuwa wanaitwa walokole wakatoka matendo ya kilokole yakaingia sasa katika tamaa. Kana kwamba sasa tuko tunafurahia utawala wa Kristo ambao ni fake. Kana kwamba ukisikia neno millennium ya utawala wa Yesu Kristo udhani kwamba tayari Umeshatimia. Paulo anawaambia, anasema mtu yote asiwadanganye kana kwamba siku ya Bwana imesha kuwepo. Au inakaribia. Kwa hiyo kuna watu wanadhani kwamba tuko katika kipindi cha amani cha Yesu Kristo na nini, na ndio sababu sasa hivi ukisikiliza dunia somo lake kubwa ni amani. Tunatafuta amani. Lakini Yesu Kristo anasema mimi ndiye mfalme wa amani, na Yesu Kristo hajaja. Anasema atakuja, kila jicho litamuona na atakuja katika mawingu na nini. Sasa baada ya hapo niko najaribu kuweka ili somo liweze kueleweka vizuri. Isaya anaongea nini wakati huu? Baada ya hapo sasa ndo kutafata vita fulani, vita vya vinaitwaje vile huwa navisahau.
Magodoni.
Armageddon tushavimaliza, vita vya Gog na Magog. Baada ya hapo vifupi tu vya shetani, na baada ya hapo sasa kutakuwa na hukumu ya milele. Baada ya hapo hukumu, kiti cha enzi cha hukumu sasa cha dunia nzima yote, na itakuwa actually ni hukumu ya pili. Hukumu ya kwanza itakuwa imeshafanyika, lakini ni sio hukumu. Itakuwa ni kipindi cha Yesu Kristo kutoa thawabu kwa watu waliomwamini Yesu Kristo, waliotenda matendo yake, wamemwamini lakini na juu yake wakaweka matendo. Yaani matendo ndio yatakuwa yanalipwa, lakini waliomwamini watakuwa pamoja naye. Kwa hiyo baada ya hapo kutakuwa na kiti cha hukumu, anasema wafu wote watahukumiwa wakiwa wamekufa. Baada ya hapo Mungu sasa ataumba nchi mpya na mbingu mpya. Kwa mfano twende katika somo la leo, tusome katika ule mstari, tuko katika mlango wa 65. Nitarudi nyuma lakini tutoe mfano kwa nini tunaongelea hizi habari. Mstari wa 17, tuanzie mstari wa 17 wa leo. Sio kawaida yangu kuanza na mstari wa katikati, lakini nataka tunaposoma tusifikiri kwamba ni vitu tu vinakuja. Mstari wa 17 neno la Mungu nasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbuka wala hayataingia moyoni. Tazama naumba nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo ndicho kipindi ambacho leo hii utasikia kitabu cha Isaya kimepitwa na wakati. Haya mambo ya nchi mpya na mbingu mpya bado hayajafika. Kwa hiyo kitabu cha neno la Mungu huwa halipitwi na wakati. Maneno anayoongea Isaya sehemu kubwa tumekuta kwamba mengi yalikuwa ni hayajatimizwa. Yatakuja kutimizwa baada ya siku za baadaye, baada ya sasa. Na analiongelea sehemu nyingine kwa mfano anasema kwa hiyo ni kipindi hicho. Kwa hiyo tuendelee na eneo hilo kwa muda alafu turudi mwanzo. Kwa sababu anaongelea vitu vingi katika hii sura. Ni sura ndefu. Ina mistari 25 jumla. Ni mingi kidogo ukitafakari. Lakini inaongelea vitu vidogo vidogo vingi, sio vidogo, yani vitu mchanganyiko vingi, lakini kikubwa ni nchi mpya na mbingu mpya, ni siku za mwisho za dunia hii ambazo Mungu anaziongelea. Anasema mstari wa 17 anasema anasema maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mstari wa 10 anasema lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe. Katika vitu vipi atakavyoumba ni pamoja inaitwa Yerusalemu ya mbinguni, Yerusalemu mpya, sio Yerusalemu ya sasa hivi. Kwa hiyo anasema nitaumba tena na Yerusalemu, kwa sababu kuna nchi mpya, mbingu mpya, kuna Yerusalemu mpya. Kwa maana kwamba Yerusalemu mpya ni sehemu ambayo Mungu alikuwa ameweka utawala wake. Ni kama makao yake makuu, ni kama capital city yake. Kwa hiyo akiwa na nchi mpya na mbingu mpya anakuwa na sehemu yake ya kutawala. Kwa hiyo anasema humo nitaweka Yerusalemu mpya. Anasema nitaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Mstari wa 20 anasema hakutakuwako tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mstari wa 21 anasema nao nitaeleza maana ya mistari kusudi niikate kwa pamoja. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake, hawatajenga kakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, maana siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Ni kipindi ambacho Mungu anasema kwamba kitakuwa ni kipindi cha amani. Ni kipindi ambacho hakuna mauti, hakuna machozi. Kwa mfano tumetoka kusoma mstari ule wa 19. Anasema Na anasema mstari wa 19 anasema nami nitafurahia Yerusalemu, nitaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikika ndani yake. Na kuhakikishia dunia hii imejaa machozi. Dunia hii imejaa machozi. Dunia hii imejaa machozi, imejaa tabu. Hata wale watu naona kwa nje wanacheka wanafurahi, ndani yake ni vidonda. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia inatawaliwa kwa sehemu kubwa kwa walio wengi na shetani. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kudanganya. Lakini Mungu anasema nitakapokuwa nimeumba nchi mpya na mbingu mpya, na haitaanzia hapo, itaanzia kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo. Itakuwa ni kama mfano. Na nitakuja kueleza maana ya ile miaka 1000. Kwa hiyo kuna vipindi vya Mungu kama vitatu, viwili vikubwa. Kuna miaka 1000, ile 1000 kabisa kwa hesabu 1 2 3 mpaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo juu ya dunia hii. Ile ile ya zamani. Na lengo lake itakuwa, ukisoma katika maandiko, na naweza nikaprove kwa maandiko, lakini tuamini kwa sababu nimefanya uchunguzi maandiko. Lengo lake ni kuwalipa watu wa Mungu maisha ya hapa duniani. Unajua mtu wa Mungu mara nyingi maisha ya dunia inakuwa ni kama tabu kwake. Kimsingi. Hawezi, dunia inatoa nini? Inatoa ulevi, inatoa uasherati, inatoa uzinzi, inatoa kiburi, vitu gani? Sasa mtu wa Mungu aliyeshiba Mungu kweli kweli, hivyo vitu kwake sio thawabu. Kwa hiyo Mungu anasema wale waliojishika wakashindana na tamaa za dunia hii, mimi nitawaonyesha sasa ukamilifu wangu katika dunia hii, watu wakiwa wanakuona. Kabla hatujawatoa wale waovu wakahukumiwa milele wakiwa bado wanaona, nitakuja nikuonyeshe dunia niliyokuwa nimekusudia sio kwa na dhambi. Na wale watu ambao walikuwa wamejishika, kwa hiyo ile miaka 1000 ndiyo miaka ya Mungu kuwalipa wateule wake wakiwa bado duniani. Sasa ile mbingu mpya na nchi mpya itakuwa sasa ni kipindi cha milele, lakini mfano wake utakuwa ni kipindi hiki cha kwanza. Kwa hiyo hem tuende katika kitabu cha Ufunuo kutaka kuonyesha kwamba haya maandiko tusome, tuanze na mlango wa 21, Ufunuo 21. Ufunuo 21, twende haraka, tuna maandiko mengi. Ufunuo 21. Kumbuke tumeanzia sehemu ya pili ya maandiko ya leo. Sehemu ya kwanza tutairudia baadaye. Ufunuo 21 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Sihitaji kusoma maneno mengi sana, lakini kwa mfano anasema mstari wa 4 anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akisema, tazama na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Mungu alihisi kwamba, kwa hiyo unaona tunasoma vitu viko kwa wakati mmoja. Isaya anasema, Mungu anasema miaka mingi kabla Yesu Kristo kuja mara ya kwanza, miaka mingi kama miaka 2700 kutokea sasa kurudi nyuma. Mungu anasema nyakati za baadaye nitaumba mbingu mpya na nchi mpya. Anakuja anairudia katika kitabu cha Ufunuo. Sasa mtu anakuambia, "Oh, Isaya imepitwa na wakati." Maneno anayosema Isaya ndiyo anasema na kitabu cha Ufunuo, na yote hayajatokea. Kitabu kimepitwa na wakati. Hakuna neno la Mungu lililopitwa na wakati. Mambo yaliyopitwa na wakati ni yale ambayo yalitimiza makusudi yake lakini yakatuanzishia kitu kingine. Kwa mfano vitu kama Sabato, vyakula. Tutaona kwa mfano kama leo anawalaumu watu wanaokula nguruwe, ambao kwa lugha ya sasa inaitwa kitimoto, Kiswahili cha leo. Si Kiswahili cha mtaani sio. Sawa. Analaumu lakini ni kitu kilichopitwa na wakati, kwa maana kwamba yalikuja kutimizwa katika Agano Jipya. Mungu akasema kwa kusema maneno haya, Yesu akisema katika Marko 7, akasema kwa jinsi hiyo amevitakasa vyakula vyote. Kwa hiyo Biblia inasema, akasema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, sio vitu vizito. Yaani ulaji wako na kutokula kwako na kutokunywa kwako havihusiki sana na maisha ya rohoni ya mtu. Lakini leo utasikia sisi ni watakatifu, hatugusi hiki, ni tunanawa mikono mara saba ili anasema hivyo ni vitu vya mwilini tu. Anasema mambo yanayomtoka mtu ndiyo yanayomtia unajisi.
Mtu anakuambia ninatawazwa mara saba anafanya nini? Lakini anaongea kashifa, anatukana. Ni muuaji. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo sasa ilikuwa ni picha. Lakini kwa sehemu kubwa unaona kwamba mambo mengi karibu yote Mungu anasema kwamba nyakati zake bado. Anasema nitaumba mbingu mpya na nchi mpya. Na ukiangalia leo hii, mimi niulize, tuko hapa. Mama, huyu mtoto ulimzaa ulimuona. Mlimuona anazaliwa. Alitokea wapi? Kama vile huyu mtoto ulimuona anazaliwa, anakuja anakuwa mtu mzima, wewe unasinyaa, yeye anakuwa anaanza anakubeba na kufanyia nini? Kama vile ambavyo Mungu alimuumba huyu akamuumba wote akatumba, ndivyo Mungu alivyo na uwezo wa kuumba mbingu mpya na nchi mpya. Tatizo mwanadamu anafikiri, Yesu alisema iwapo ninyi hamna uwezo wa kujiongezea kimo hata kwa mkono mmoja. Kwa nini mnahangaika na mambo mengine? Mwanadamu anataka kuona vitu vikubwa wakati kwa mfano mtoto anapozaliwa hujue amezaliwaje. Wakati uko tumboni anageuka anafanya nini? Anaanza hayupo, baadaye anakuwepo, anakuja anakuwa ni mtawala wa dunia, anakuwa nini? Ameumbwa na Mungu. Mungu ana uwezo vile vile wa kuumba vitu. Na anasema na katika Ufunuo pale tulipomalizia ile mstari, Ufunuo 21 mstari wa 4 na wa 5 wa 6 pale, anasema hivi, andika kwamba maneno haya ni amina. Yaani ni lazima yatimie. Alijua kwamba wanadamu watayakataa, watasema hivi sio kweli. Kwa hiyo Mungu mara nyingi Yesu alipokuwa akiongea, akiona kama neno halitaaminika kwa sababu anajua mioyo ya wanadamu, anasema amini amini nakwambia. Sehemu nyingine anasema liandike, weka amini kwamba hili neno ni kweli. Watabisha lakini ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo leo. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 anasema katika siku za mwisho watakuja watu wenye kudhihaki dhihaki, wakisema iko wapi ahadi yake ya kuja? Mbona mambo yamekuwa hivi miaka yote na miaka yote? Lakini Mungu anasema kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. Na hebu tukumbushane, Mungu aliumba dunia kwa muda wa miaka mingapi? Kwa siku ngapi? Siku 6. Si ndio? Siku ya saba akamaliza kazi yake, hakufanya kazi, lakini siku ya sita akamuumba mwanadamu kama utimilifu wa juu kabisa. Kwa hiyo kwa Mungu ni wiki moja ya uumbaji ilikamilisha kazi zake zote. Dunia tangu ianze kuwepo kibiblia, ukihesabu mahesabu ya siku tumetoka kuona kwamba kwa Mungu miaka 1000 ni siku moja. Na unaweza kusema andiko wapi, sikuisoma, lakini inawezekana katika Petro wa kwanza mlango wa 3 ndio nilikuwa nasoma mistari ya 8 na kuendelea hapa. Anasema kwa Mungu miaka 1000 ni siku moja. Na siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 ni siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Yaani Mungu hana muda, hana nini. Ndani ya wiki moja siku 7 Mungu amemaliza kazi ya uumbaji wa dunia. Dunia tangu iwepo kulingana na neno la Mungu tuko katika mwaka wa 6000 hivi. Kulikuwa kuna miaka kama 4000 hivi na kadhaa kwenye agano la kale na miaka kama 2000 kwenye agano jipya. Unaweza kusema sasa unaanza kupiga mahesabu ya Mungu atarudi lini? Hapana. Lakini nataka wakati mwingine kuangalia maneno ya Mungu yanaweza kuwa na ujumbe umejificha. Sasa kama miaka 6000 kwa Mungu manake ni siku 6. Kwa mahesabu ya Mungu kulingana na Petro. Kwa hiyo usishangae katika miaka 6 aliyoumba dunia ndio muda wa kuja kuiumbua. Kuiumbua kwa maana kuiondoa na kuweka mbingu mpya na nchi mpya, kwamba ile niliyoumba kwa muda wa siku 6, siku zake 6 zimetosha, ngoja niweke nyingine. Usishangae na dalili nyingi. Ukisoma katika Danieli mlango wa 12 Mungu alisema hivi. Akiongea na Danieli anasema nenda kafunge maandiko haya uyatie muhuri kwa sababu yatakuja sio ya sasa na siku za baadaye. Anasema kwa maana watu watatoka huku wataenda huku na huku na maarifa yataongezeka. Mimi nimejaribu kusoma historia ya dunia. Maarifa yaliyoongezeka katika nyakati zetu hayajawahi kufanana na wakati wote ule. Ukitaka kuyaingiza katika maandiko ya Daniel kana kwamba kama kigezo kikubwa cha utimilifu wa kazi ya Mungu na kuondoka kwa dunia hii, huwezi kuikataa. Si kama nimeeleka kwa maneno haya, labda nimezunguka zunguka. Lakini nataka kusema ni kwamba yale maarifa Mungu anayosema kama kigezo cha siku za mwisho za dunia yapo.
Sasa hivi watu wanaweza kwenda katika sayari nyingine ambazo usingetegemea. Sasa hivi tulishasema dunia iko katika tafiti kubwa na zimeshaanza. Watu wanaanza kufanya utafiti wa kutengeneza marobot ya uwezo wanaume waoane na maroboti na wanawake waolewe na maroboti. Ni maarifa ya dunia. Mungu anasema maarifa yataongezeka. Hivyo vitu huvipati katika nyakati yote ile ya nyuma. Huvipati nyakati yote ile. Kwa hiyo maneno ya Mungu huwa hayaishi wakati wake. Na sana tu tukitulia tutayaona yanatimia moja baada ya jingine. Kwa hiyo turudi katika somo la leo pia. Kwa hiyo mistari inayoendelea mpaka namaliza mlango wa 65 anaonyesha katika mbingu mpya na nchi mpya, na anarudi nyuma kidogo kwa sababu ni kipindi kimoja hicho hicho, miaka ile 1000 utawala wa Yesu Kristo duniani kabla ya nchi mpya na mbingu mpya. Vitu matendo yatakayo kuwepo. Kwa mfano mstari ule wa 25 anasema hivi, na ni huu mstari ni mstari maarufu sana. Nakumbuka wakati kwa watoto tulikuwa tunaona picha, unaona simba yuko pamoja labda na mbuzi, mtoto anacheza na nyoka na nini. Mungu anaonyesha, anasema hii hali ya wanyama kungatana, kuuana na binadamu kuchukiana ni matokeo ya dhambi ya dunia hii chafu. Lakini anasema kwenye utawala wa Mungu ambao utakuwa hauna dhambi, mstari wa 25 anasema hivi, mbwa mwitu na mwana-kondoo watalisha pamoja na simba atakula majani kama ng'ombe. Unajua simba anakuwa mkali kwa sababu anataka nyama. Lakini akianza kula majani na unaweza, of course na dhambi imo ndani. Yani unajua mwanadamu alipolaaniwa, Adamu alipolaaniwa anasema na ardhi ililaaniwa. Kwa hiyo hata wanyama na nini wakawa na tabia ambayo sio ya kimungu. Kwa hiyo Mungu anasema nitarejesha ule mpango wa zamani, simba atakuwa na anakula majani na mavumbi atakuwa chakula cha nyoka. Nyoka atakuwa hatafuti watu wa kuwadonoa. Atakuwa anakula tu kama wadudu, unaweza kuona labda mjusi anakula, mjusi hangati mtu. Anasema hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Neno mlima mtakatifu wa Bwana kwenye Biblia sehemu nyingi na sana sana anapenda kuitumia Isaya, anamaanisha Yerusalemu mpya. Sana sana anamaanisha ile miaka 1000 Yesu Kristo. Na nadhani pia ndio Yerusalemu mpya. Kwa sababu hiyo Yerusalemu ndipo utawala wa Mungu utakapokuwa umewekwa. Na watu wengine wanasema sasa twende Yerusalemu kule tukaungane na Wayahudi. Wayahudi walimkataa Yesu Kristo. Mungu anasema haongelei Yerusalemu hii ya sasa yenye kufuga mashoga, yenye kuua watu, yenye kuua Wapalestina, yenye kujitukuza, yenye kumchukia, iliyomsulubisha Yesu Kristo waziwazi. Na wakatoka wakasema tunataka anasema laana, anasema damu yake iwe juu yetu na kwa watoto wetu. Mungu anasema itashuka Yerusalemu kutoka mbinguni. Tazama naumba mambo mapya. Kwa hiyo vipande vya mwisho vya mlango wa 65 ni habari za uumbaji mpya wa Mungu utakao kuja baadaye, na tushaeleza utakuja kupatikana katika kipengele. Of course baadaye huko mbele ya safari tutakuja kujifunza vizuri kabisa kitabu cha Ufunuo. Lakini pia tutakuja kujifunza kabla kufanya ufunuo, labda tutajifunza kujifunza matukio ya siku za mwisho kwa undani zaidi, kila tukio kwa kipindi kirefu. Tuliwahi kufundisha kama mara mbili. Haya mambo tukayapitia kwa haraka haraka kupata ile picha. Unajua Mkristo wakati mwingine ni vizuri unajua vitu hivi hata kama hujui kwa undani, lakini uwe una tashwishi fulani. Usije ukadanganywa. Lakini baadaye tutakomaa zaidi tujifunza haya mambo. Kwa hiyo nitaishia hapa kwa habari hizi, lakini turudi sasa mlango wa 65 mwanzoni pale. Mwanzoni mwa mlango wa 65 kuanzia mstari wa kwanza anasema, mstari wa kwanza na mstari wa pili, Mungu sio kipindi hicho cha nyakati za mwisho. Sio kipindi hicho cha mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya, hapana. Mwanzoni mwa mlango wa 65 anaongelea kipindi, yani anaongelea ile hoja ya Mungu kuachana na taifa la Israeli kama taifa na kuchukua taifa jipya la watu waliomwamini, ambamo kunaweza kuwa kuna Waisraeli au wasiwemo. Anaanza mstari wa kwanza anasema watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Ukirudi nyuma miaka 50, 100, 150, 200, Ukanda huu wa bara la Afrika wote kwa mfano na sehemu nyingi, habari za Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yakobo zilikuwa hazipo kabisa. Watu walikuwa wanaabudu, na leo watu wanataka hivyo vitu, wanasema si mila na desturi zetu tukaabudu. Hapana. Anasema sasa imefika sehemu fulani ukitafuta Ukristo uko bara la Afrika kuliko kwa Wayahudi. Anasema sasa mambo yamegeuka. Mambo yamegeuka, watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Leo hii watu weusi mimi na wewe tunaongelea habari za Mungu wa mbingu. Kitu ambacho hakikuwepo, hatukuwa kwenye mpango wake. Anasema nimeonekana na hao wasionitafuta, na kuhakikishia sisi tulioko hapa na Waafrika wengi na watu wa mataifa mengine wanaulizia habari za Mungu kuliko wale uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo wenyewe, na bado wapo. Wako hapo Yerusalemu, wako Mashariki ya Kati hapo. Anasema sasa mambo yamebadilika, ndio anataka kuongelea hivyo. Anasema mstari wa kwanza unaendelea, anasema naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, nitazameni, nitazameni. Anaendelea anasema, kwa hiyo anasema lilikuwa ni taifa. Sisi tulikuwa hatujapangwa kuwa watu wa Mungu. Of course Mungu alikuwa alitujua tangia mwanzo. Dunia nzima. Ila taifa lake alikuwa amelichukua, alikuwa ni taifa la Israeli, ili kusudi lije likawe ni nuru ya mataifa, badala yake likakataa. Lilivyokataa, Mungu anasema sasa ninawageukia hawa watu wengine ambao hawakuwa taifa langu, hawakuwa kwenye mahesabu yangu, na tutaona baadhi ya maandiko huko sehemu nyingine kwenye Injili. Anaendelea anasema mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakitafuta mawazo yao wenyewe. Unaona kwamba Mungu hapendezwi na watu wenye kutafuta mawazo. Leo hii dunia inapenda kwenda katika mawazo yenyewe. Ya mtu anafikiria tu jinsi. Ukimwambia neno la Mungu anasema hapana. Mimi nafikiria hivi. Mungu anasema hawa watu wanaenda kwa mipango yao wenyewe. Kwa mfano, tuchukue mfano tu. Tunapotenda dhambi, tunaenda kwa mipango yetu wenyewe. Mtu anapoenda kaona simu yako akaiba akaichukua. Sawa? Mungu ndicho anachotaka. Mungu angetaka, lakini mawazo yetu wenyewe ni mtu aenda akamwibie mwingine, huyu apate shida, huyu afurahie. Na ndivyo dhambi zote zinazofanyika. Anasema sasa hiyo hali ya watu kutaka kutimiza makusudi yao ndiyo iliyofanya akatae lile taifa lilokuwa amelichagua, atafute taifa jingine, na anasema ambalo sio taifa, ambalo litazaa matunda. Tumalizie anasema mstari wa pili, anasema sehemu ya pili mstari wa pili anasema mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Mstari wa tatu, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali. Nitakuja kueleza maana ya maandiko kama nafasi. Lakini unaona kwamba Mungu anasema nilikuwa na watu wangu lakini wakaniasi. Wanakuwa wanafanya mipango yao. Twende katika Warumi 10, na Warumi 10 tutasoma mistari mingi mingi pale, na nishasema hii sura ina mambo mengi. Kwa hiyo hatuwezi tukasoma yote na hatuwezi kujua kila kitu siku moja, lakini tusome Warumi 10 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Warumi 10:3 anasema hivi. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Na anaendelea mbele anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Picha inayokuja ni kwamba hawa watu hawakutaka kwenda sawa na Mungu. Unasema ni akina nani? Ilinaanza taifa la Waisraeli. Lile kabisa la ukoo wa Ibrahimu. Lakini pia inatupata watu wa mataifa. Watu wote. Na ukirudi sasa katika mstari wa kwanza na mstari wa pili, hii mistari inapatikana katika sura hii. Twende mbele, twende mstari wa 19. Tulikuwa Warumi 10, twende 19 tuone haya maandiko. Na maandiko haya mstari wa 19 anasema hivi. Mstari wa 19 anasema hivi.
Anasema lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao sio taifa. Anasema kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhibisha. Mstari wa 20 anaendelea anasema na Isaya, haya maneno tuliyosoma ndio yanatoka kwenye Isaya. Paulo anayasoma. Anayanukuu. Anasema na Isaya anao ujasiri mwingi asema, na alipatikana nao wasionitafuta na alidhihirika kwao wasioniulizia. Mstari wa kwanza tumeona kwamba watu wasiomuulizia ndio waliompata. Na sasa muda wote kwa mtu ambaye ni mwanafunzi mzuri wa Biblia, unapoona Biblia inajinukuu yenyewe. Kwa mfano Agano Jipya linanukuu Agano la Kale, Mungu huwa anakuwa na makusudi ya kufafanua. Ni sawa na mtu unaongea na mtu ukaanza ukampa mfano au ukampa mfano labda wa ukampa methali fulani. Jamani, maji yakimwagika hayazoreki. Sio kama unampa fumbo, lengo sehemu fulani ni fumbo kumfikirisha, lakini sehemu pia ni kumfanya apate maana pana zaidi. Ukiangalia mstari wa 19 wa Warumi 10, haya maneno Paulo anaelezea maneno yanayopatikana katika Isaya 65 mstari wa kwanza na wa pili pale. Anasema nalipatikana na watu wasionitafuta. Taifa lisiokuwa taifa langu. Haya maandiko ya Agano Jipya kwenye Warumi 10 yanaongeza ufafanuzi mkubwa, naomba tulifikirie hilo kwamba huku nyuma kwenye Isaya 65 anasema watu fulani huwajui ni akina nani. Lakini Agano Jipya linawafafanua, linasema Waisraeli. Unaona kwamba Agano Jipya linaongezea nuru katika Agano la Kale. Na ndivyo njia nzuri ya kusoma Agano, kusoma Biblia. Mfano kuna vitabu vya aina mbili, vitabu vyenye tabia ya kufanana fanana. Ukienda kwenye Agano la Kale kuna kitabu kinaitwa Daniel, ni mambo ya ufunuo, mambo ya wanyama, mambo ya nini. Alafu kuna kitabu cha Ufunuo. Vinafanana. Ila kwa msomaji mzuri wa Biblia, na watu wengi hivyo vitabu haviwezi, na of course Biblia nzima watu hawaiwezi kimsingi. Lakini hivyo ndio kabisa vimekuwa giza, na sehemu nyingine nakwambia hivi havituhusu watu, tutakuwa hatupo duniani. Uongo. Sehemu kubwa ya hivi vitabu tutakuwa tuko duniani. Au tutakuwa tumeenda tumerudi kutana na Kristo. Kwa hivyo vinatuhusu. Na vinatuhusu kwa sababu huwezi ukasema sitakuwepo kwa sababu hujijui. Lazima ujue kwamba utakuwa kweli huko umetwaliwa. Basi wahubirie watu wokovu wajue kwamba watakuwa kweli hawapo. Kuna sehemu kweli tutakuwa tupo. Kwa mfano wakati Mungu anamwaga ghadhabu yake hatutakuwepo, lakini haituzuii kusikia neno la Mungu tukajua hata hao ambao hawajaokoka watapata madhara gani, tuwapelekee injili. Kwa hiyo Agano la Kale lina na Agano Jipya yanapokuwa yanaongea vitu vinavyofanana, tunatumia Agano Jipya kufafanua Agano la Kale. Tunatumia Ufunuo kufafanua Daniel. Tunatumia Ufunuo kufafanua Isaya sehemu kubwa. Tunatumia Warumi kufafanua Isaya leo kwa mfano. Ni njia nzuri ili kusudi tuweze kuisikia sauti ya Mungu. Maneno ya Mungu wakati mwingine ni magumu. Maneno ya Mungu wakati mwingine ndio sababu watu wakisoma Biblia wanaanza kusinzia. Ila akitoka pale ukamwambia hem, chukua hilo gazeti la udaku, mbona ataelewa vizuri sana. Kama ulikuwa unasinzia, usingizi umeondoka. Uje ufanye jaribio, uchukue gazeti unalopenda la udaku labda liweke pale. Au hata la siasa tu. Au chukua na Biblia, anza kutulia usome. Ukisoma Biblia utaona macho yanaanza ku. Alafu ukikumbuka chukua gazeti kwanza, macho yameshtuka tena yanaangalia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine anasema Biblia inasema asomaye na aelewe. Mara nyingi Yesu alikuwa anawaambia sema jamani, mtu anayesoma aelewe. Anasema mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel, asomaye na aelewe. Alijua hao watu watakuwa tayari washaanza kusinzia, hao akifika kwenye unabii tu usingizi. Sema hapana, naomba muelewe ili kusudi msilale. Sasa unaona kwamba Mungu, tumekuwa tunaona hizi habari kwa mara nyingi sana. Tuliona katika Warumi 9, Warumi 10, Warumi 11 ni sura zinazoonyesha kwamba Mungu alifika sehemu fulani akaachana na taifa la Israeli kuwa kama taifa. Je, akawakataa? Hapana. Paulo anasema mimi mwenyewe ni Mwisraeli.
Hajalikataa taifa lake. Yeyote mwenye kutaka kuokoka ataokoka kama Paulo, kama Petro, kama Yohana, kama watu wengi kwenye Biblia tunaojua waliookoka ni Waisraeli by the way. Lakini taifa kama taifa Mungu akasema nimeachana. Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 21 Biblia inasema hivi. Tutakuwa tunaelekea kuhitimisha hizi hoja. Bado kuna hoja kama mbili. Hatutaziacha mpaka tuzisome, ni nzito. Mathayo 21 nitasoma haraka haraka hiyo habari afu tuhamie kwenye hoja nyingine. Tumeshaanza na hoja ya kwanza, mbingu mpya nchi mpya, tukaimaliza mwishoni mwa sura ya 65 ya Isaya. Tukaja sasa tunaangalia Mungu anatoka kuwa Mungu wa taifa moja kuwa Mungu wa mataifa yote. Anasema nimepatikana hata watu ambao hawakuwa kwenye mpango wangu, walikuwa wanitafuti nikapatikana. Sasa tunaishindilia hoja hii kwa Mathayo 21 Biblia inasema hivi. Ile mstari ule wa 33, Mathayo 21:33. Yesu alikuwa yuko anaanza kuelezea haya hizi hapa. Anasema hivi, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye nyumba, naye alipanda shamba la zabibu, akaizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake wale wakulima wapokee matunda yake. Yaani akawatuma wakachukua matunda kwa wale wakulima. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi. Haya na tumuue tutwae urithi wake. Hizi habari unaziona ni za Yesu Kristo, wakamuua. Na kabla Yesu Kristo alikuja mitume wengi wakauawa. Na Yesu akasema, anasema damu ya kizazi hiki. Anasema damu ya manabii wangu waliokuja kabla yangu kuanzia kwa mwenye haki yule Habili aliyeuawa na ndugu yake Kaini, anasema mpaka kwa nabii Zakaria bin Barakia. Anasema itakirudia hiki kizazi. Itakirudia kwa maana kwamba walikuwa wamemudhi Mungu. Anasema wamewaua hao, sasa wanakuja na muana Yesu Kristo. Sasa anakuja kufafanua mfano. Turuke mbele tu. Okay, mstari wa 40 anasema basi alipokuja yule atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akamwambia akasema, hamkupata kusoma katika maandiko? Mungu anatudai tupate kusoma. Yaani akiona kwamba hawa watu hawaelewi anasema tatizo hamsomi maandiko. Ndio sababu tunasema kila usiku hakikisha angalau umesoma sura moja. Anasema je, hamkupata kusoma katika maandiko? Jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Huyo ni Yesu Kristo. Na anaendelea anasema neno hili limetoka kwa Bwana nalo ni ajabu machoni petu. Kwa nini inakuwa ajabu? Mstari wa 45 anasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Twende Israeli. Biblia inasema yeye asiyemwamini mwana hamwamini Mungu Baba pia. Huwezi kutoka hapo kwenda kwa Israeli kujifunza kumkataa Yesu Kristo. Leo hii watu wanalipishwa dola 3,000 wanaenda sio na akina Mwakasege sio wanaenda kujifunza kumkataa Yesu Kristo pale Yerusalemu. Mungu anasema ufalme wa Mungu umetwaliwa, umetoka kwenu, umepelekwa kwa taifa jingine. Na anasema nitawatia wivu kwa taifa ambalo sio taifa. Na ilikuwa amesema imetokea kwa Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 32. 32 Musa alikuwa na aga akatoa wimbo mrefu, akasema hizo habari zote, akasema ninyi watu mlioitwa kwa jina la Mungu mtafika sehemu fulani, Mungu atawaacha, atachukua taifa jingine na taifa jingine ni taifa. Anasema sio taifa, sio taifa. Wakristo sio taifa kimsingi. Huwezi kusema kwamba Wakristo wametoka Tanzania, wametoka Afrika Kusini, wametoka Uganda, hapana, wako kila sehemu. Kwa hiyo anasema litakuwa ni taifa ndio, lakini sio taifa kwa maana halina mipaka maalum. Kwa hiyo Mungu akatoka kuwa na taifa lake la Waisraeli akaenda kuwa na taifa la watu waliookolewa. Ndicho anachotaka kusema. Sasa unaweza kusema kwamba hoja yake ni nini? Hoja yake Ni kwamba kwanza Mungu ametupenda. Lakini pia tusije tukadanganywa na tusiruhusu watu wengine wakadanganywa wanaenda sasa hivi kuna kitu kinaitwa Zionistic movement au mambo ya filosofia ya kutukuza usayuni, kutukuza Uisraeli, kuishika ya Sabato, bado wanashika Sabato na kuvaa vile vikofia na kufanya vitu gani na nini, na vitu vyote vile vilimkataa Yesu Kristo. Sasa haina ubaya hata tukawatukuza. Of course kazi yetu kubwa ni kumtukuza Yesu Kristo. Lakini kibaya ni kwamba unapotukuza hayo mambo unakuwa unamshusha Yesu Kristo kwa sababu alimkataa Yesu na mamlaka yake. Kwa hiyo haishi tu katika kutukuzana na kusifiana na kufanyia nini, hapana. Inaenda katika moyo wa ibada na kupotea katika roho. Kwa hiyo ni vitu vya kukataa kabisa. Mungu ametupa neno lake, ametupa wokovu wa bure, tuupokee na tuwapelekee watu wengine. Turudi katika Isaya 65. Unaona kwamba sura Biblia sio kitu kidogo sana, ni sio kitu kirahisi kuhubiri, kinahitaji kuunganisha mambo mengi, eh? Anasema Mungu anasema ni watu wanikasirishao, ni watu. Sasa kuna hoja nyingine. Anaongelea mstari wa 3 mlango wa 65, watu wanaofanya mambo ya kimungu Mungu vile lakini kwa jinsi asiyoitaka. Kwa mfano na Waraumu wanasema mstari wa 3 wanasema watu wanikasirishao mbele ya uso wangu daima wakitoa dhabihu katika bustani zao. Kutoa dhabihu katika hali ya kawaida ni kosa. Kutoa dhabihu sio kosa. Lakini Mungu anasema hawa wananikasirisha. Leo hii makanisa yanatumia dhabihu na sadaka na kafara na nini katika wakimuudhi Mungu. Hawa watu Mungu alikuwa hajapendezwa nao. Na ndio sawa akawakataa akachagua taifa jingine. Anasema wanao na kufukiza uvumba juu ya matofali. Leo hii kuna makanisa yanafukiza uvumba. Tunajua tunajua. Kuna mwingine mpaka unatumika katika uaguzi, mambo ya kupiga ramli na nini, ni uvumba huo huo, ni vitu vile vile. Mungu anasema hivi vitu sivitaki. Na anakasirika. Hivi alikuwa amesema vifanyike. Sio kusema kwamba hakuwa amesema, lakini vifanyike kwa jinsi yangu mwenyewe. Kwa mfano anasema wanafanya juu wanasema uvumba juu ya matofali. Hapa kuna kahoja kamejificha. Ni vigumu sana kuhubiri katika nafasi kama hii, lakini kwa mtu ambaye anasoma sana Biblia, ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 25 pale Mungu alikuwa ametoa utaratibu wa namna ya kumtolea dhabihu. Akasema utakapo wakati huo hata hekalu halijajengwa na madhabahu hayajajengwa. Sema utakapochukua jiwe, ukitaka kumtolea dhabihu chukua jiwe. Twende pale. Anasema usilichonge wala usiligonge kwa nyundo. Maana usiingize taratibu taratibu zako wewe. Wewe fanya kama jiwe nimeumba mimi lichukua hivyo hivyo. Twende katika Kutoka, tuguse tu kidogo. Ni vitu vigumu sana kuvihubiri kwa wakati mmoja, lakini ni hoja za ndani, lakini zinatupa hoja, zinatufundisha kwamba tujitahidi kuepuka kumtumikia Mungu tofauti na alivyopenda yeye, alivyoagiza yeye. Kwa mfano anasema katika mstari wa 25 Kutoka 20 anasema hivi. Anasema nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hawa wanatumia matofali by the way. Tofali na jiwe tofauti. Ngoja tumjengee Mungu hekalu kubwa alifike mpaka mbinguni tuweke na mnara. Mungu anasema hapana, hilo hekalu silitaki. Nataka hekalu la rohoni. Leo hii watu wakitaka kuanzisha kanisa anaweza kachangisha, nisikia mlokole mmoja alikuwa anatafuta milioni sijui dola 120,000 sijui tukamjengee Mungu vitu gani. Okay, twende pale. Anasema nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Usichonge. Si katikati. Yaache hivyo kama nilivyoyaumba. Picha yake ni nini? Tusimfanyie Mungu kazi asiyoitaka, tumwache alivyo anavyotaka yeye. Kama alitengeneza jiwe liwe hivyo. Leo hii Mungu anaenda amekuumba wewe mwanamke, amekupa nywele nzuri. Unaenda unazikwangua, unazitoa, unaweka katani, ndio mfano wake. Mungu anasema nataka niwekee mawe, wewe unawekea tofali. Nataka utumie nywele zako ulizo Pewa uzioshe, uzisafishe, zikupendeze, wewe unasema naenda nazinyoa naweka katani. Umeumba na kucha zako nzuri, zina rangi hii ya kucha, unazitoa unaweka nyeusi, unabandika nyingine kwa gundi, kesho na kesho inatokea pale kansa. Umeumbwa na maungo yako yaliyo kutosha, unaenda sijui natafuta mchina nikatengeneze nifanane na fulani. Umeumbwa ukiwa una rangi ya kuvutia nzuri, sio nyeupe sio nyeusi, unaenda unajichubua mpaka unazidi banana ya Mbeya hii. Yaani vitu vingi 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 vingi. Ndiyo picha yake. Ndiyo picha yake. Mungu anasema mimi nataka mtumie mawe, nyie mnaenda mnatumia matofali. Mmenikasirisha. Una kope. Yaani sasa hivi hakuna kiungo kisicho tengenezwa cha bandia na vyote havipendezi Mungu kabisa. Na wabebaji wakuu sio watu wengine, ni Wakristo. Sio watu wengine, ni hao wajiitao warokole. Sio watu wengine. Mungu ameumba kwenye anguko akasema akatutengenezea mavazi ya Mungu akatufunika, na baadaye akasema mavazi yafananeje, akasema mwanaume avae suruali, mwanadamu anasema hapana, nataka sasa hivi wanaume wanaanza kuvaa sketi. Wanavaa magauni. Kuna shoga moja nishasema alikuwa anaitwa, amekufa mwaka huu. Alikuwa nina picha zake nyingi, alikuwa amevaa magauni mazuri tu. Ya, ukimvalisha mwanamke yale magauni yanampendeza. Lakini ukimwangalia anatapisha, lakini dunia inampenda. Na kama hawampendi mwaka huu, wape miaka miwili mitatu watampenda. Kwa sababu dunia inaendelea kuharibika, kuharibika, kuchafuka. Na lazima ichafuke zaidi. Anasema hivi, mwenye kutakaswa azidi kutakaswa sana kwenye nyakati hizi, na mwenye kuchafuka mwache achafuke zaidi. Ndicho anachosema. Haiwezekani wewe ni mtu wa Mungu, kila mtindo muovu, kila jiwe lililochongwa wewe ndio unaichukua, unaacha vile viungo vyako vya asili. Kuna sababu gani? Mungu ametengeza nywele nyeusi, wewe unaenda unatafuta vitu sasa hivi unaweza kukutana na mtu ana miaka 18 20 amepiga mvi. Mvi Mungu aliziweka kwa ajili ya heshima ya mtu mzima. Wewe unaenda unaichukua na ni kama kumkejeli. Unaenda unaweka rangi fulani jekundu, utafikiri nywele zinakuwa shoko. Sijui zinapendeza eti zinapendeza ni zile nywele nyekundu zile. Tena bora zingekuwa nyekundu kabisa ikajulikana ni rangi, unakuta si tofali si nini si nini sio yani ni rangi za ajabu ajabu. Mwingine anaweka nyeusi, nyingine nyeupe, nyingine kijani, nyingine njano, ili mradi tu. So Mungu hadhihakiwi. Kwa kweli Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Mungu ana nguvu, Mungu anatisha. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Hebu nitoke kwenye hiyo pointi, nirudi katika pointi chache za kufunga. Ana pointi kama kwa mfano anasema mstari ule wa 6. Anasema hivi, nitaruka baadhi ya mistari. Mstari wa 5, mstari wa 5 ni mstari mzito sana. Mstari wa 5 kuna kundi fulani la watu wanaoitwa ili kundi ni kundi gumu sana kuliongelea, linahitaji somo lake. Kwa lugha ya King James, lugha ya Kiingereza ya King James iliyotafsiriwa kutoka kwenye Biblia awali ya maneno ya Yesu. Chana na hizi Biblia ambazo zimechakachuliwa na wanadamu. Tunazisoma lakini hazina matatizo mengi. Anasema, anatumia neno inaitwa holier than thou. Holier than thou, neno holy ni utakatifu. Anasema mtu anajiona, mstari wa 5 anasema tuusome pale. Anasema hivi, watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi kwa kuwa mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Mungu anatutaka tuhubiri dhidi ya dhambi. Tuseme maovu, tufanye nini, lakini tusijihesabie haki. Kwa mfano, siwezi nikasimama hapa nikaanza kusema mimi ni mtakatifu kuliko mwingine. No. Inawezekana nikawa labda na dhambi chache kuliko mtu mwingine, lakini sio jukumu langu. Sasa anasema hawa watu wanamuudhi Mungu lakini bado wanajihesabia watakatifu. Kumbuka ukienda katika Inapatikana katika Luka 18 pale. Luka 18:17. Kuna mtu mmoja Farisayo na mtu toza ushuru alitoka akaenda kufanya nini? Kuomba. Mmoja akajihesabia anasema natoa sadaka. Leo hii watu wanajihesabia wanafikiri wema wao ni kutoa sadaka. Farisayo alijihesabia kutoa sadaka. Ninafunga, leo tunafunga tano mfungo. Hivyo vitu vyote sijawahi kusisitiza kwenye kanisa hili na hatutavisisitiza. Tutasisitiza neno la Mungu. Tutasisitiza utakatifu, lakini hatutajihesabia kwamba tumetimiza hivi kwamba tunavyo. Je, kutoa sadaka ni kosa? Hapana, tutoe sadaka zetu. Je, kufunga ni kosa? Hapana, lakini visiwe ndivyo vipimo vyetu vya kumtukuza Mungu. Sababu Wafarisayo wanafanya. Kuna watu leo wanafunga mwezi mzima, unajulikana kabisa. Huu ni mwezi wa kufunga. Anasema nawe ufungapo usipige parapanda mbele yako, ingia ndani watu wasijue kama umefunga. Lakini leo watu wakitaka kufunga wanatangaza mwezi ujao. Kwa mfano tunajua mwakani mwezi wa sita watu watakuwa wanafunga na bei ya chakula itapanda kwa sababu mahitaji ya chakula yataongezeka. Sasa unajiuliza kufunga chakula hakitoshi wakati wa kufunga. Wakati wa kufunga ningetegemea kwamba chakula kizidi itakuwa hakina matumizi kwa sababu watu sio hawali. Lakini wakati wa kufunga ndipo chakula kinafanya nini? Kinakuwa hakitoshi kwa sababu mahitaji ya kula yanaongezeka kipindi hicho. Uongo. Kwa hiyo hiyo hoja ningeweza kuifafanua kwa undani lakini huko mbele tutakuja kuihubiri. Mungu anachukizwa na watu wanao. Paulo anasema mimi, Paulo alikuwa mtakatifu kwa kweli kwa kiwango kikubwa. Ukilinganisha viwango vyetu hapa na mimi na wewe na yote. Lakini anasema mimi sijihesabia kwamba nimeshakwisha kufika. Anasema nikisha yapata haya ninayasahau, ninaenda mbele na lengo niweze kumfanana Kristo. Niweze kulishika lile alilishika Kristo. Kwa hiyo hiyo hoja ya na muda wote tusijilinganishe na wanadamu. Kwa sehemu kubwa tujilinganishe na neno la Mungu. Anasema mimi sio kama hawa, mimi huyu mtoza ushuru hafanyi nini, hafanyi nini. Uliyofanya yapime kwa sawa na neno la Mungu. Kama Mungu amesema mambo 1000 umetimiza 10, usianze kujilinganisha na mtu aliyetimiza mawili. Jilinganisha na maneno 1000 ya Mungu. Tutamalizia mstari wa 6 sasa. Hao watu wa namna hiyo Mungu hawaachi. Anasema hivi: sitanyamaza lakini nitalipa. Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao. Huu sio ujira mzuri huu. Huu sio mshahara ule wa mwezi kwa mwezi. Huu ni maneno ya ni kama hasira ya Mungu, kama ghadhabu ya Mungu. Anasema hawa watu, yani maana yake Mungu anaonyesha kisasi chake. Anasema maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, anasema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao. Mungu anaongea kisasi. Hawa watu walikuwa hawafanyi vitu vibaya, walikuwa wameenda kufukiza uvumba juu ya mlima. Walikuwa wanajifanya kama wanafanya kazi Mungu, lakini anasema wanafanya kwa jinsi ya mioyo yao. Hebu tuguse point ya kufungia ya msingi. Sasa hapa kuna maandiko yaliyobaki. Ya kwanza tumeshamaliza, ya mwisho tumeagusa kwa sehemu nzuri tu. Mstari wa 8 mpaka wa 12 ndicho kipande kidogo kilichobaki. Na sitaki kuhubiri chote, nitahubiri mstari mmoja tu wa msingi. Anasema hivi. Mstari wa 8 anasema, kwa hiyo hapa kuna mistari miwili ya kukumbuka. Tumesoma mstari wa 5 wa mtu wa kujiona mtakatifu kwa mwingine, kitu Mungu anatuepusha, anatukataza. Na mstari wa 8 anasema hivi. Bwana anasema hivi, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kichala, na mtu mmoja husema usikiharibu kwa maana mna baraka ndani yake, ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu ili nisiwaharibu wote. Mungu anaanza kuongelea sasa watumishi wake. Hebu fanya kazi ya utumishi wa Mungu. Wape watu injili. Siku ya Alhamisi tukusanyika na sisi tupeleke injili. Siku ya Jumamosi tupeleke injili. Siku ya Jumapili njoo tukajihubiri, tukamsikilize Mungu wetu. Mungu, huo ndio utumishi wa Mungu. Na ni wote wanawake na wanaume kupeleka injili ni jukumu letu. Hebu piga magoti muombe Mungu, aseme Mungu naomba unitie nguvu na hili nalo. Lakini Mungu anasema watumishi wangu sasa nitawalinda. Anasema nitawalinda kama mboni ya jicho langu. Kwa sababu wanamtumikia.
Wale wasiomtumikia anasema sasa hata wakipotea sina hasara kwa sababu hakuna kitu walichokuwa wananiletea cha maana. Anasema mti uzaao sana Mungu huzidi kuupalilia ili kusudi uzidi kuzaa. Anasema katika Yohana 15. Tukitaka Mungu atupalilie lazima tufanye nini? Tufanye kazi yake. Lakini vile vile huwezi ukafanya kazi kabla hujahitimu. Wakati mwingine ni vizuri ujifunze zaidi kabla ikusudi, lakini Mungu anataka tufanye vyote. Wakati unaendelea kujifunza, huo unaendelea pia kumfanyia kazi. Ni vizuri. Kwa hiyo anasema watumishi wangu nitawalinda. Lakini Mungu anawalinda sio watumishi wake. Anawalinda watu wanaomtii, wanaomsikia sauti yake. Lakini anaendelea anasema hivi. Sasa angalia anasema kama vile divai mpya ilivyo inavyopatikana katika kichara. Kichara, nani anajua neno kichara? Nafikiri wote hatulijui, si ndio? Sijui ni Kiswahili cha wapi. Kichara. Lakini nilivyosoma katika King James, Biblia ambayo iko sahihi 100%, neno kichara nilivyosoma pale ni anaita cluster. Cluster ni kama chane la unajua nani ile zabibu unapoivuna inakuwa iko kama imeshikana sehemu moja, yani lote lile. Na wakati mwingine unaweza kukuta pale mbele niona anauza 2000, 1500, ili kile chane lote lile. Labda ndo kicha. Hata ndizi, vitu vyoshikana pamoja. Sasa anasema hivi, divai huwa inapatikana katika zabibu kama zile za Dodoma. Anasema hivi, hili ni fundisho kubwa sana maana ya tofauti. Leo hii watu wanahubiri kwenye Biblia unywaji wa pombe. Mstari huu unafafanua vizuri tofauti ya pombe na divai ambayo Mungu anaikubali, ambayo unainywa unaburudika, ni tamu. Wewe ukikamua ule mzabibu ni mtamu. Lakini ukiuacha ukauwekea hamira ukauchachua unakuwa pombe. Mungu anasema hapana. Sasa anasema hivi, kama vile divai mpya ni mpya, haijachachuka, ipatikanavyo katika kichara ndani ya, yani bado iko katika yale matunda haija. Kwa hiyo yale maji maji yaliyo ndani ya matunda kwa Mungu ni divai, lakini sio pombe. Sio pombe. Neno divai kwenye Biblia limekuwa linamaanisha kitu kimoja. Linamaanisha ni kama vinywaji vyote vya kuburudisha. Ni kama leo, kwa mfano unataka kufanya harusi ya Kikristo. Utaweka bajeti ya vinywaji au hutaweka bajeti ya vinywaji? Utaweka, si ndio? Utaweka pombe, hutaweka pombe? Hutaweka pombe, si ndio? Lakini watu wanasema, mtu akienda akasema walikuwa wameweka vinywaji labda vya milioni 3. Anasema unaona hawa jamaa walikuwa wanakunywa pombe. Hapana, kinywaji ni kitu chochote kile. Kulingana na neno la Mungu, Biblia, neno divai alikuwa anamaanisha kinywaji chochote kinachotumika kama kwenye sherehe. Sasa wale wanaolewa walikuwa na kama ukisema vinywaji, unaweza kumaanisha bia, unaweza kumaanisha soda na malta na vinywaji vyote vya namna hiyo. Kwa Mungu divai anayoisema na ambayo Yesu mwenyewe aliigeuza inaonekana ni hizi ambazo zina kimea, lakini amini zina sukari, zina divai inayopatikana kwenye matunda lakini isiyowekewa chachu. Na Mungu mara nyingi anasema mikate isiyotiwa chachu ndiyo ilikuwa inatumika mbele yake. Maana chachu ndio hiyo inayotengeneza pombe. Kwa hiyo neno divai mara nyingi Biblia inasema nenda kanywe divai yako. Lakini sehemu nyingine anasema twende tusome kidogo kuhusu pombe kidogo dakika chache tu. Tunaona kwamba hapa Mungu anaongelea divai lakini isiyochachuka, mpya. Na huwezi kusema kwamba ikiwa ndani ya matunda huwezi kusema tayari ni pombe kwa sababu ni kama juice. Lakini ni kinywaji kinachoburudisha. Hebu tusome katika kitabu kidogo tu mistari miwili ya kufunga. Tusome katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 30 na 30 na 1. Anasema hivi. Mstari wa 6. 31:6 anasema hivi. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini mwake. Anywe akasahau masikini wake, asiikumbuke tena taabu yake. Mungu anasema mtu aliye katika kupotea potea, mruhusu anywe.
Kwa lugha nyingine ikiwezekana mpe na madawa kulevya kwa sababu ameamua kupotea. Huoni kama Mungu anamsifia huyo mtu? Mungu anasema tunywe pombe, anasema tuisahau shida. Usahau shida. Mtu kipi kinasahausha shida? Ni Mungu au ni pombe? Mungu. Biblia inasema Daudi alijiburudisha, alijitumainisha katika Bwana, sio katika pombe. Mungu anasema lakini kwa mtu anayetaka kupotea, mpe divai anywe. Na Mungu hapa akiongelea divai yenye kileo. Kwa hiyo mara nyingi sana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mkajazwe Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akasema kwamba leweni alafu aseme msilewe, atakuwa anatupa ujumbe uliopishana. Lakini Mungu sio kigeugeu. Kwa hiyo hatuna muda sana wa kuongelea. Of course tunaweza kusoma hata katika kitabu cha Mithali. Tufungie hapa Mithali 23. Mithali 23 tumetoka 31 turudi kushoto kidogo mstari wa 29 anasema hivi. 23 29 na ndio mstari ya kufunga kabisa. Baada ya hapo tutafunga. Anasema ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye miguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo waendao kutafuta divai iliyochanganywa. Mungu anasema kunywa divai isiyochanganywa, ile ambayo haijachanganywa na vitu vingine, haijachachuka. Lakini ukinywa iliyochanganywa, anasema ndiyo leo hii wanaume wengi wanakuwa na matatizo katika familia kwa sababu ya pombe. Mungu hawezi akakwambia kwamba unywe pombe ili kusudi kuletee matatizo alafu aisifie. Mungu alikuwa anamaanisha kinywaji kingine na amesema ni ile inayopatikana katika matunda, katika vichala, katika machane, katika matunda. Na ni vinywaji vizito tu. Kwa mfano ukichukua kinywaji kama Grand Malta, walokole wengine wanakuambia hatunywi Malta ni kwa sababu sijui na nini. Haina pombe. Lakini ni kinywaji kinachoburudisha kama vingine. Lakini sio zile ambazo unasikia ukiinywa anakuambia haina pombe, lakini ukisikia tu harufu yake ni pombe. Hiyo ni sio, hicho ni kinywaji kibaya. Kwa sababu kuna msemo wa mwisho nifungie, anasema ukiona ndege analia kama bata, anaruka kama bata, ujue huyo ni bata. Ukisikia pombe ina kinywaji kinanuka kama pombe, ujue hiyo ni pombe. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa na fadhili zako. Asante Mungu kutuongoza sasa tuko katika mlango wa pili kutoka mwisho. Wiki ijayo tutakuwa tunamaliza kitabu hiki Mungu, tunakushukuru. Asante kwa wote waliojihudhurisha leo. Mungu, angalia mahitaji ya mioyo yao, angalia hofu za mioyo yao, angalia upungufu katika vifua vyao Mungu. Mungu atupe utoshelevu mfalme ajabu. Mungu, tusifanye kazi bure mbele yako, bali ukatuchukue kama watoto wako na kutubariki. Bariki uzao wa tumbo la kila mmoja ajihudhurisha hapa, tushindie magonjwa yaliyoko mbele yetu, tushindie majaribu yaliyoko mbele yetu. Baba, tupe amani, tupe usingizi mzuri, tuondolee maumivu katika vifua vinavyotuumiza mfalme wa ajabu. Asante Mungu kwa sababu umetupenda, asante Mungu kwa sababu umetujulisha makusudi ya moyo wako, na zaidi sana utaendelea kutuhubiri na kutujulisha makusudi ya moyo wako. Asante Mungu kwa sababu pia utawabariki waliofuatana nasi kutokea mbali. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kupokea. Amina.